Wao wako tayari kuelezea namna ambavyo wamejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club kesho kwenye mchezo huo ambao utafanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Karibu sana Temi, zungumza na wanahabari, zungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC, waeleze vile ambavyo mmejiandaa kwenda kuwavaa Young Africans Sports Club. Karibu.
Asante sana. La kwanza tunamshukuru Mungu, mtaji upo, lakini pia safari yetu ya kutoka Mbarali kufika hapa mjini, Mwenyezi Mungu ametusimamia, imekuwa salama kabisa, tumefika salama, kwa maana kwamba tumefika na kikosi chetu tukiwa hatutakuwa na wachezaji wawili tu ambao ni Jafari Kibaya pamoja na Papi Shishimbi kwa sababu ya maumivu ya muda kidogo, lakini waliobaki wote wako salama. Lakini pia tukiwa tumekamilisha kabisa maandalizi yetu na tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya Yanga Afrika.
Asante Temi. Wakati wenu sasa wanahabari kuelekeza maswali kwake. Karibuni sana. Karibuni kwa maswali. Karibuni kwa maswali. Wakati wanahabari wanaendelea kuchakata maswali yao. Ihefu Sports Club ndo timu pekee ambayo imefanikiwa kupata alama tatu dhidi ya vinara wa ligi kuu ya NBC Young Africans Sports Club, na kwa namna ambavyo vinara hao wamekuwa wakiizungumzia hii mechi na kuitaja kama mechi ya kisasi, kuna pressure kiasi gani upande wenu na jambo hilo linakwenda kutupatia mchezo wa aina gani hiyo kesho?
Nashukuru sana mtangazaji, ni kwamba sisi maandalizi yetu ni mazuri, tumejiandaa kama tunavyojiandaa na mechi zingine, na sisi hatuangalii wao wamejiandaa vipi, isipokuwa sisi kwa upande wetu tunajua kwamba tunacheza mechi ngumu, tunacheza na timu bora tukiwa tunatafuta alama tatu. Ukiangalia msimamo wetu sisi ulivyo, tumetoka chini, sasa hivi tumesogea kidogo, na tunajaribu kuomba Mwenyezi Mungu katika mchezo wetu wa kesho. Sisi kikubwa ni bahati, lakini huku nje si kila kitu, tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Yanga.
Asante. Swali la pili kwake, karibu sana.
Coach, timu yako ina ingizo jipya la wachezaji ikiwa pamoja na wasajili sehemu ya pili. Sasa hivi tegemee kuwaona katika mchezo wa kesho.
Nafikiri wachezaji ambao tutawatumia ni wale ambao wako tayari, ambao tulikuwa nao mazoezini, ndo tutaendelea kuwatumia kwa mchezo wa kesho. Yale maingizo mapya nafikiri muda utakapokuwa umefika na wao wataingia kuweza kuitumikia timu.
Swali la pili limekamilika hivyo na limejibiwa kwa ufasaha. Twende kwenye swali la tatu kwake Temi Felix. Swali la tatu kwake, karibu.
Mwalimu, unakuja kucheza na Young Africans ambayo inaongoza ligi kuu hivi sasa. Kule Mbarali Baruti mlisitisha ile safari yao ya kufika unbeaten msimu. Kwenye zile asilimia 10 za michezo ambazo zilibaki unasema una asilimia ngapi kwenda kupata ushindi kwenye mchezo wa kesho kati ya inakuwa ni?
Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba kila mechi inakuja na mahitaji yake. Sijui kama Yanga watakuja kama walivyokuja kipindi kile, hapana. Watakuja kwa njia nyingine. Na nafikiri sisi kama sisi tunakuja kutafuta pointi tatu. Na tukijua kabisa uimara wa Yanga, tunajua kwamba wanaongoza ligi, yale sisi ya unbeaten hayatuhusu kwa sababu tulishamaliza mchezo ule. Huu ni mchezo mwingine, kama unavyojua mashabiki wengi wanahitaji wao kuona unafanya nini kwa wakati huu. Hawahitaji kuangalia tena nyuma kwamba ulifanya nini. Kwa hiyo ndio kikubwa.
Swali la mwisho kwake. Swali la mwisho kwake. Swali kutoka kwenu wanahabari. Temi, bila shaka unafahamu kwamba mchezo huu ni katika michezo ambayo inakwenda kufuatiliwa na watu wengi sana, na hata sasa hivi tunazungumza hapa tunafuatiliwa na watu wengi sana. Zungumza nao, waeleze wanatamani zaidi kusikia kutoka kwako, tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani, na si tu mashabiki wa Ihefu, mashabiki wa ligi kuu ya NBC. Waeleze kile ambacho unadhani wanatamani kukisikia kutoka kwako, au unadhani hujawaeleza mpaka kufikia wakati huu hapa. Karibu sana tena.
Asante sana. Mimi nafikiri kikubwa ni kwamba la kwanza kabisa tuombe Mwenyezi Mungu hapo kesho atuamshe tukiwa na afya hizi tulizonazo kama tulivyokutana siku ya leo.
Na imani kubwa kuwa mechi ya kesho ni ngumu, na sisi kama sisi wana Ihefu tunahitaji tena kutoka hapa tulipo kwenda mbele zaidi, lakini sio kwa maneno bali ni kwa vitendo ambavyo tunahitaji kuvionyesha. Kwa hiyo yale maswali yatakayoulizwa pale uwanjani, yule atakayeweza kujibu kwa ufasaha nafikiri anaweza kuondoka na alama tatu.
Asante sana Temi Felix Nyama. Tumkaribishe sasa Samuel Onditi nahodha aweze kuzungumza na wadau wa ligi kuu ya NBC ambao wanafuatilia muda huu hapa. Onditi, wakati wako, zungumzia maandalizi kwa upande wenu wachezaji.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kusafiri salama mpaka sehemu hii. Kitu ambacho sisi tumekuja kufanya ni kupambana na Yanga kwa sababu tunaamini Yanga ni timu kubwa na yenye wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwetu sisi hilo tu kwetu sisi linatupa mwangaza ambao unaweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna wasiwasi wala hatuna hofu yoyote katika kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tumekuja kupambana na Yanga na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata matokeo mazuri ya pointi 3.
Kwa stori zinazoendelea mtaani, ni mchezo wa aina gani kesho?
Ukisema story zinasemwa, kila mtu anazungumza analojua, lakini sisi kama wachezaji tumejipanga vyema kwa sababu tunajua tunaenda kuikabili Yanga ambayo sasa hivi wanaongoza ligi na pia ina wachezaji wazuri experience. Kwa hiyo kwetu sisi tunazisikiza stori zao, lakini hatuziwekei manani. Kesho panapo majaliwa tutaenda kufanya kile kitu ambacho technical bench wamekaa kutuelewesha ili tupate matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Wachezaji wameelewa walichoeleweshwa ili waweze kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Karibuni wanahabari, elekezeni maswali kwake Samuel Onditi nahodha wa Ihefu Sports Club. Karibuni sana. Wakati wetu kufahamu yale ambayo hatuyafahamu, wakati wetu kufahamu yale ambayo wanaofuatilia mkutano huu kutokea majumbani wanatamani kuyafahamu. Sisi hapa ni wawakilishi wao, ni vema tukawatendea haki kwa kujitahidi kutafuta kila ambacho wao wanatamani kukijua. Karibuni sana.
Nahodha, mchezo wa mwisho baina ya dhidi ya Yanga mlipata alama tatu kutoka United nyumbani. Ninyi kama wachezaji mmejiandaaje kuhakikisha kwamba mlichokifanya kule Mbarali ndicho mlikuja kufanya uwanja wa Benjamin Mkapa, ingawa kwa hiyo nafasi ya mechi ya kisasi dhidi yenu na Yanga Africans?
Kama nilivyokwisha kuzungumza nyuma, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mapambano kwa sababu hii ni ligi na kesho atakayefanya vizuri, atakayekopi kile kitu ambacho walimu na viongozi wamekizungumza atapata matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi kama sisi, kwetu sisi hatuna hofu na hatuna pressure yoyote kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nadhani tutaenda kuendeleza tu pale ambapo tulipoishia.
Swali la pili kwake Samuel Onditi. Swali la pili kutoka kwenu wanahabari. Swali la pili. Bila shaka kwa niaba ya wale wanaotufuatilia, naamini wanatamani kujua kama wachezaji baada ya usajili mpya kwenye hili dirisha dogo, unaonaje nguvu ya kikosi chenu imeongezeka kwa kiwango gani hasa kuelekea mchezo wa kesho?
Naam, kwa situation hiyo, kwa upande huo siwezi kuzungumza sana kwa sababu waliokuwepo tumetrain nao na wanajulikana na watawekwa hadharani kwa baadaye. Kwa hiyo ni wachezaji wazuri, lakini kwa sasa hivi tuna focus na mchezo ambao tunaenda kucheza kesho. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu ambacho kama wamekuja katika timu yetu tutakuja kuungana nao kufanya nao kazi. Kwa hiyo kwa sasa hivi mchezo wetu wa kesho uliko mbele ndio tunaenda tuna discuss zaidi kwa sababu ni mchezo ambao kwetu sisi tunaamini utatutoa sehemu tulipo na kusogea sehemu nzuri zaidi hapo.
Bila shaka kule Mbarali wapo wenye hofu kuelekea mchezo wa kesho, zungumza nao.
Labda kwa kuwatoa hofu, sisi ni wachezaji na sisi ni wanamba, ni timu ya Mbarali Mbeya, na tunakuja kufanya kile kitu ambacho wananchi wetu na mashabiki zetu wanatamani kukiona kile kitu ambacho tulifanya mara ya kwanza. Kwa hiyo kwetu sisi tunawatoa hofu. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutaenda kupambana kama ahadi yetu tuliotoka nao kule mpaka kufika hapa, tutapata matokeo ya pointi 3 katika mchezo wetu wa kesho.
Nafasi kwenu wanahabari. Nafasi kwenu wanahabari.
Samuel Onditi, maliza kwa kuizungumzia ligi kuu ya NBC ukilinganisha na ulivyowahi kuishuhudia misimu ya nyuma. Msimu huu ukoje?
Kwa kweli ligi kuu ya msimu huu imekuwa na changamoto nyingi sana, na kwa upande wa timu zimekuwepo bora sana. Ukiangalia timu moja moja mpaka hizi timu ambazo waga zinafanya vizuri kwa wakati kwa kipindi kirefu. Imekuwepo ni ligi ambayo ina changamoto sana, ambayo unaweza ukapata matokeo sehemu yote na unaweza ukafungwa sehemu yote. Kwa hiyo kupitia ligi hii kwetu sisi imetupa hamasa au amsha amsha ambazo zinaweza kufanya sisi tukafanya vizuri na kuendelea kuwa bora zaidi kwa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla.
Asante sana Samuel Onditi, na mimi niwatakie mchezo mwema hiyo kesho na
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli. Tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe, wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.